Naam, hatua za haraka za kudhibiti saratani zinahitajika nchini ili kukabiliana na ongezeko la visa vya vifo hivyo vinavyotokana na ugonjwa huo wa saratani. Kulingana na wataalamu wa afya waliohudhuria kongamano la kutoa hamasa kuhusu saratani ya matiti lililofanyika katika hospitali ya kitaifa Kenyatta, kuna uhaba wa miundombinu ya kutibu na kudhibiti ugonjwa wa saratani nchini, huku wakihimiza kuzinduliwa kwa vituo zaidi vya utafiti wa saratani. Kenya inashuhudia visa 45,000 vipya vya saratani na vifo 30,000 kutokana na ugonjwa huo wa saratani kila mwaka.
Non-communicable disease such as cancer has become really a monster, so to speak. In this country alone, we have over 43,000 cases with almost 30,000 deaths as a result of cancer. And breast cancer is not just a disease that affects women, but it also goes beyond looking it's at societal issues, having huge impact in the livelihoods as well.
Kenya helped pave the way in terms of strengthening radiation therapy first, and our agency synergistically helped procure and install several linear accelerators for radiation therapy treatment.
The government has directed us in the direction of partnering with private sectors to be able to equip our hospitals. Our biggest challenge, and we mentioned earlier, right now what we are trying to get is a LINAC machine, because we know the waiting period of our patients in Kenya is about 5 months to 6 months.